Je, unahisi kwamba nyinyi kama opposition ni pigo kubwa kwenyu kwa vile baba sasa amejiunga na serikali?
Ala, aje aje, sisi already tuko pale. Unajua baba alikuwa amepumzika, Gen Z wakakuja wakiwa a strong opposition, na kwa hivyo saa zile aliona Gen Z wanaenda kumuovertake, akaenda hiyo handshake. Kwa hivyo in fact akae huko ndio aache kufuruga hii agenda ya opposition. Nilisikia wakili wa Mr. President kwa one of the TVs akisema ati watu wanazindua vyama, watu wanafanya siasa. Nyinyi mnafanya nini juu ya magari? What are you doing there? Kwa magari mnafanya nini kama sio siasa? Mnafanya siasa, hamtaki opposition tufanye siasa. Mtafanya laini hii siasa na sisi tuko laini hii siasa. Wakati mtaweka majembe ya siasa chini na sisi tunaweka majembe ya siasa chini. Baba, shilingi 6,000. Ulisema ukiingia serikali kila mtu atakuwa akipata shilingi 6,000 kila mwezi katika taifa la Kenya, agenda number 1. Kwa hivyo niseme watu waachane na agenda ya Raila. In fact mnampatia boga points. Asubuhi Raila, jioni Raila, kwa hivyo mnampea airtime. Watu waachane na yeye na waanze maneno ingine, kwa sababu hakuna mahali imeandikwa Raila, Amolo Odinga, baba peke yake ndio opposition. Mimi naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri na mimi ni kiongozi katika Nakuru County, na leo ningependa tu kuangazia kidogo masuala ya handshake. Sijui kwa nini Wakenya wanaona kama handshake ni kitu kubwa ama ni kitu mgeni sana, na handshake imekuwemo. Handshake si ilianza siku ya Moi, handshake ikakuja siku ya Kibaki, handshake ikakuja siku ya Uhuru. Sasa saa hii imekuja ya Ruto. Na mimi nataka kusema hivi, mi handshake hata sio kitu ya kufikiria sana because hakuna mtu anaweza kucontain Raila kwa tumbo yake atoshe. Hata Moi alishindwa. Si Raila ni yule alikuwa sijui tinga na jogoo, akarukaruka ndani ya jogoo akatoka. Kwa hivyo ni kawaida hata kwa kila government yoyote yeye anaingiaga kwa interest yake, na wakati wa kutoka anatoka tu, na akitoka hautamzuia kufanya kenye anakusudia kufanya. Hata saa hii Raila atakaa hapo ndani ya serikali, akae tu hapo ndani ya serikali, arudi aseme siku ile alisema Kibaki tosha. Ataona hiyo kwa sababu Ruto harudi 2027. Raila tu atasoma nyota hapa, apate hapo hapa ni kupoteza. Ataruka tu na ingie hiyo gari ingine, kwa sababu haja yake ni kukua katika mamlaka, na si mamlaka aongoze. Hapana, ni kwa mamlaka apate kenye anapata. However, mimi kama mtu ambaye nilikuwa Azimio na niko Azimio na tumekaa hapo tukipigania haki za wananchi, na napenda kusema hakufanya vyema, lakini kwa sababu yeye ni yeye na amefanya ile anaona ni faida kwake, unamwacha aendelee. Sisi tunabaki tukiwa opposition, kwa sababu hakuna mahali imeandikwa Raila, Amolo Odinga, baba peke yake ndio opposition. Hapana. Kwa hivyo Kenya itaendelea na hakuna vile Kenya kutakuwa ati hakuna opposition, it shall ever be there. Kwa sababu saa hii hakutakosa watu ambao wanaona serikali haifanyi vile wananchi wanataka, na so long as wewe uko pande ya oversight ama ya kukosoa mahali serikali inafanya makosa, automatically wewe una oppose and you become opposition. Kwa hivyo niseme watu waachane na agenda ya Raila. In fact mnampatia boga points. Asubuhi Raila, jioni Raila, kwa hivyo mnampea airtime. Watu waachane na yeye na waanze maneno ingine. Lakini ukweli ni ya kwamba wakae ndani ya hiyo serikali yao na hakuna mahali wanaenda, kwa sababu watazama wote. In fact, I'm shocked.
Ati baba ameingia kwa hiyo serikali na watazama wote wote wanazama. Angeniuliza mimi ningemwambia wacha kuingia kwa hiyo meli, kwa sababu hiyo meli inaenda kutubukia. Kwa hiyo sasa itatubukia wote wakiwa pamoja. So mimi pangu binafsi I'm not surprised na hainisumbui because I personally I have decided ku remain vile tuko na tuko sawa, kwa sababu sisi ndio opposition. Na sasa tutakuwa tukiwaambia wote, baba, shilingi 6,000 ulisema ukiingia serikali kila mtu atakuwa akipata shilingi 6,000 kila mwezi katika taifa la Kenya. Agenda number 1 tunataka hiyo. Na kwa sababu umesema umeingia ndo uhakikishe serikali inafanya kazi, ile simu airtime ya bure, hakikisha Wakenya tunapata airtime ya bure. Kwa sababu umesema umeingia serikali ndio ulainishe maneno, tunataka watoto wa university urudishe help mara hiyo hiyo. Na kwa sababu umeenda kusaidia Wakenya katika hiyo serikali ya mwanguko, kwa sababu inaanguka, tunataka utusimamishie SHA kwa sababu it is not working and it cannot work. Kwanza urekebishe hiyo. Na kwa sababu umeenda kujiunga na hiyo serikali usaidie Wakenya, simamisha maneno ya payslip. Wacha hii serikali iwache kupora mifuko ya watu na mishahara ya watu, kwa sababu umeenda kujiunga usaidie mwananchi. Na kwa sababu umejiunga ili Wakenya sote tusaidike ama tufaidike, tunatarajia yale mambo yote, ahadi ambazo ziliahidiwa Mkenya, wewe usaidie kutekeleza. Na kama hautatekeleza, hata wewe pamoja na president mko kitu kimoja, na nyinyi ni adui ya wananchi, kwa sababu hatukutarajia watoto wakufe alafu mrudi mseme mnatengeneza. Kama basi mnatengeneza, tupatie Brian hapa Nakuru. Tunakimbia usiku na mchana tunatafuta Brian. Umeenda kurekebisha, give us our son, kwa sababu umeenda pale kurekebisha. Hii maneno ya kimbikimbi na abductions, you stop it immediately. Hiyo ndio matarajio yetu kama Wakenya. Otherwise hatuoni tofauti kubwa ambaye mtafanya. Na hii maneno ya kuongea ati opposition, sasa utakuwa ukisema opposition wanaongea, kwa sababu ni lazima tutaongea. Nilisikia wakili wa Mr. President kwa one of the TVs akisema ati watu wanazindua vyama, watu wanafanya siasa. Nyinyi mnafanya nini juu ya magari? What are you doing there? Kwa magari mnafanya nini kama sio siasa? Mnafanya siasa, hamtaki opposition tufanye siasa. Mtafanya laini hii siasa na sisi tuko laini hii siasa. Wakati mtaweka majembe ya siasa chini na sisi tunaweka majembe ya siasa chini. But so long as muko Kiambu, sijui muko Dagoretti, sijui muko wapi, hata mkipigiwa duru na wananchi mkiwaahidi mashapati, bado mnaendelea. Na sisi bado tutaendelea. Na nataka kuwafahamisha kwanza, huyo wakili, we enda soma vizuri sana sheria za vyama. Kama uchaguzi umeisha, kazi ya chama ni kuelimisha wananchi. Kwa hivyo chama yoyote inaweza kuandaa mkutano wowote wa hadhara na ili kuelimisha watu kwa njia yoyote ile. Hiyo ndio role kubwa ya political parties. Wakili, shika hiyo, na uache kulinganisha chama ya Martha ama mkutano wa Martha ule alifanya wa ku rebrand the party, ati ulinganishe na mkutano wa rais. Mkutano wa rais wa 10,000 ya watu wa kulipwa imeshindwa na mkutano wa Martha wa mtu mmoja ambaye amejileta kwa mkutano na alipwi. Kwa hivyo kuenda kwa runinga hapo kuanza kulinganisha, how do you compare a state function with a function of an ordinary person or any other politician mwenye hana machinery? Na ni pesa zetu hizo mnafanya nazo mikutano yenu ya watu 10,000, unataka kulinganisha ndio? Sasa nyinyi sijui hata mumejiunga, hata hamuna focus. Unasema hawa Hawana manifesto. Manifesto ni kusema hiyo mambo yote nimesema muache. Kama kuna ingine unataka we andikisha ya kwenu, kwa sababu hata ya kwenu mumeshindwa kutekeleza. Wakenya, mimi narudia na ninafika hapo mwisho nikisema ya kwamba IEBC muweke. Baba, si umeishi kuiba wimbo wa IEBC? Tunataka kuona IEBC in place ili tuweze kutekeleza mambo yale tumepanga kama wananchi. Ni hayo tu kwa sasa.
Pale ambapo rais alikuwa anamuunga sana bwana ama mheshimiwa Raila pale katika kiti ya AUC na tukaona kwamba hakufaulu. Je, kuingizwa ndani ya serikali ilikuwa ni plan B ya rais ama maoni yako ni ipi?
Well, mimi wakati walitangaza hiyo mara ya kwanza nilisema Raila ameingizwa box. Baba amewekwa box na ikafungwa. Kwa nini amuondokee Ruto afanye ama atekeleze njama zake? Na kwa hivyo wakamuunga mkono kibikibi wakimpeleka pale, na sikuona haswa kama walikuwa na nia njema. Na kwa sababu hakuondoka, hawakuwa na lingine, lazima wangemconsume, lazima wangemweka kwa hii serikali yao. Therefore, the agenda of AU haikuwa ati ya mzuri kwa nia njema kwa Ruto akimfanyia baba, hapana. Lakini kwa sababu amejua baba atakuja akiwa moto wa kuotea mbali, lazima angetafuta namna ya kumweka kwa hii serikali yake ili aweze kunyamaza. But I want to tell the president, kaa na Raila at your own risk, kwa sababu punde si punde Raila atakuacha kwa mataa. Hivi tu peupe Wakenya tukijionea, atakuacha kwa mataa. Na uache kushinda ukituambia maneno ya watu. Fanya kazi, shuka, tokeni kwa magari juu. Wakenya hatutaki kuwaona mkifanya siasa na mnasema sisi tunafanya siasa. By the way, ni nani anafanya siasa kati ya sisi na nyinyi? Wachaneni na hiyo pesa yetu mnatumia kwa magari mingi mingi barabara. Mnaenda kulaunch hata barabara sijui ya kilomita 3 na mna launch surely. Si nyinyi mnacheza na pesa yetu na hamshughuliki sisi. Sisi tumechoka na tunasema wekeni IEBC. Baba, weka IEBC. Umeingia kwa serikali uokoe Kenya. Weka IEBC in place. We are tired na hii serikali. Na ninajua mnakaakaa ndio miaka isonge, ili mkiwekelea hatutakuwa na nafasi ya kutoa wale tulikuwa tunataka kutoa. But 2027 mpaka watoto wetu ndio watakuwa watushikia tochi tukienda kwa polling station, meaning pamoja na watoto wetu wenye hawajafikisha miaka tutakuwa kwa laini wa kusindikisha na wa kwenda kuvote. Hapo ndio hasira ya Wakenya imefika.
Je, unahisi kwamba nyinyi kama opposition ni pigo kubwa kwenyu kwa vile baba sasa amejiunga na serikali?
Ala, aje aje, sisi already tuko pale. Unajua baba alikuwa amepumzika, Gen Z wakakuja wakiwa a strong opposition, na kwa hivyo saa zile aliona Gen Z wanaenda kumuovertake, akaenda hiyo handshake. Kwa hivyo in fact akae huko ndio aache kufuruga hii agenda ya opposition, because we are there, our young children are there, men and women, and na tunapush hii agenda hadi mwisho. Kwa hivyo wacha wao wakae hapo, wakae hapo. Sisi tuko well organized na tutacheza tu yetu. Hakuna choma hapo, hakuna mtu ati tumechomekewa hapo, tuko tu pale. Kwani nyinyi mnashituka ati kwa sababu baba ameingia serikali? Baba we kula. Hata hakuna mahali uliambiwa we upigagwe tear gas kila siku. Kaa hapo. Wacha sisi na sisi tuendelee na tear gas.